Wakati ligi kuu ikikaribia kuanza, shirikisho la soka hapa nchini kwa kushirikiana na lile la CAF, yani Afrika, pamoja na FIFA wameandaa kozi maalum kwa waamuzi wote watakaochezesha ligi kuu hiyo. Msemaji wa TFF Alfred Lucas ameiambia TBC kuwa mpango wao ni kupata waamuzi bora ambao watakuwa na vigezo vinavyostahili kuchezesha ligi kuu.
Wanakimbia na kadhalika, watakaofaulu ndio watakaochezesha. Sasa matarajio yetu ni hao wote kufaulu na kuweza kushiriki au kufanya michezo hapa ya Tanzania.
Utimamu wa mwili na akili.
Wanafanya mtihani wa Kopa Testi. Kifeli basi kazi ndio yako imekwisha katika ligi. Mchezo wa kuigiza unaokwenda kwa jina la Kumekucha umezinduliwa jijini Dar es Salaam ukiwa na lengo la kuelimisha wakulima juu ya haki zao. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Kuelimisha wakulima juu ya unyanyasaji unaofanywa na wafanya biashara limezinduliwa jijini Dar es Salaam. Kwanza ni mama mkulima kwa jina la uigizaji Fatuma anayefanya kazi ya kuzalisha mali mashambani, lakini mazao yake yanauzwa na mume wake ambaye hakufanya kazi yoyote, ikiwa ni ishara ya unyonyaji.
Familia yangu inahitaji chakula, lakini ukiangalia sasa hivi maghala yote hakuna kitu. Kiukweli nahitaji mtu wa kuongea na mume wangu. Haiwezekani auze kila kitu atuache familia na njaa.
Pili, mfanyabiashara kwa jina la Kidevu anaonyesha umahiri wake wa kuwapangia bei wakulima na pia kumfanyia ukatili mkulima yote anayekataa kumuuzia mazao yake.
Nachoweza kuwaambia kitu kimoja ni kwamba najua namna ya kutengeneza pesa. Nanunua, nauza, nachoweza
Jacobo Steven ambaye amecheza katika igizo hili kama mfanya biashara kwa jina la Kidevu na Beatrice Taisamo aliyecheza kama Fatuma wanasema igizo hili litasaidia kuondoa unyanyasaji mkubwa unaofanywa na wafanya biashara dhidi ya wakulima na unyonyaji unaofanywa na wanaume dhidi ya wake zao.
Nafikiri mchezo huu utakuwa ni funzo mbali ya kutoa burudani, lakini itakuwa ni fundisho ya vitu ambavyo wengi hatuvijui vinavyotendeka huko kwa wakulima, hasa wadogo wadogo.
Kwa hiyo nakosa msaada kama mama, kama mke kwenye familia, na hii inakuwa ni ngumu sana kwa mtu mmoja kulea familia bila kupata msaada wa mwenzie.
Mwandishi wa igizo hili Priscilla Mlai anazungumzia umuhimu wa igizo hili kwa jamii.
Vijana wengi huwa wanatoka kijijini wanakuja mjini kutafuta kazi, wakati hapo hapo wanapoondoka pale nyumbani kwao kuna mashamba, kuna maeneo ambao wanaweza kulima na kupata ajira ambayo haita wahitaji kuondoka pale nyumbani.
Igizo la Kumekucha litasikika kupitia redio mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuelimisha jamii kuhusu unyanyasaji unaofanywa na watu mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Mali.